Chupa isibinuliwe, huyo ndo ukaitole nani sifa mbovu. Maana mwingine analalamikia chupa hii mbovu kweli, ukiibinua hii haitaki, imekuwa chupa ya mizimu. Eh? Chupa ya mizimu ndio haibinuliwi. Lakini umeibinue chupa kwanza unapata sifa. Chupa nzima famasialani. Usiwe na wasiwasi. Chupa ukiibinua lazima itajaa upepo. Chupa inayojaa upepo ni nzima hiyo. Kwa sababu chupa yoyote ukiipima lazima uipime kwa njia ya upepo. Unaiweka sikioni kwa kujua hii chupa nzima au si nzima. Sasa chupa unavyoibinua itakosa kujaa upepo? Imebinuliwa chupa isikose kujaa upepo. Ndio maana unaisikia ile inalia mpwa mpwa mpwa. Nzima hiyo. Hiyo sio ya kuiacha hiyo. Unakomaa nayo hiyo. Ushajua chupa hiyo ni nzima. Usiache. Inajaza upepo namna hiyo. Kaa nayo. Usiache hata kidogo. Na wewe usiwe na wasiwasi. Mama mwingine anasema, "Oh, chupa yangu na wasiwasi. Inaweza kaa mbovu, mimi naona mpaka aibu sasa hivi inavyonipigia kelele hii chupa." Inapiga kweli kelele. Hiyo sio kelele udugu wangu. Hiyo chupa ni nzima. Chupa yoyote ikibinuliwa lazima iwe inapiga kelele. Ipige upepo. Mpwa, mpwa, inashika.